إله إلا الله.
اللهم رب آت محمدا إنك لا تخلف الميعاد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya na uhai na amani na usalama. Leo ni siku nyingine ya Ijumaa ambayo imekuja baada Eid al-Adha katika mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja. Hutuba yangu ya leo nataka kuzungumzia kuhusu madhara ya ukabila, tribalism, na madhara ya ile inaitwa negative ethnicity, al-asabia. Na nataka meseji hii ifikie Waislamu na wasiokuwa Waislamu vile vile, na kila mtu ambaye kwamba anajiita ni Mkenya. Haya ni mafunzo ya Uislamu kuhusu watu wanavyotakana waishi katika nchi yao. Hakuna dini ambayo kwamba imekuja kuelezea heshima ya binadamu na heshima ya watu kama Uislamu. Na Uislamu umehimiza sana undugu na kuwa na umoja na vile vile kutodharauliana na vile vile kutobaguana kwa misingi ya kabila au misingi ya koo. So my message, I want this message to reach the Muslims as well as the non-Muslims and whoever calls himself a Kenyan, because we have only one Kenya, and if we lose it, we shall all of us regret in future. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametumia neno la ayuha nnasu, hakusema ayuha almu'minun au alkufar, la, ayuha nnasu, referring to the entire humanity, binadamu wote wanaitwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala is referring to them. Ya ayuha nnasu, enyi watu ni human beings. Hakubagua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu makabila na koo na mataifa belongs to all of us, be it a Muslim or a non-Muslim. So Allah subhanahu wa ta'ala here has not differentiated. He has given one term, ya ayuha nas, mankind. What is there? Wanazuoni wa tafsiri wanasema wakati ikija sigha hii ya call, ya kuita enyi watu nyi, jua kwamba baada yake inakuja ima ni amri, maamrisho au makatazo. Tusikize Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika hii aya. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi from one man and one woman. Khalaqnakum, we have created you. Allah subhanahu wa ta'ala referring to himself using plural of respect. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Tumeomba nyinyi kutokamana na mume mmoja na mwanamke mmoja. Nani huyo? Adam na Hawa. You may be belonging to any tribe, any community, but we are all one and from one father, created by one God who is the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu Mkenya wewe, na hata wewe ambaye kwamba si Muislamu, hii aya inakuhusu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameita enyi watu nyinyi, min dhakarin wa untha, tumeomba sisi kutokamana na mume na mke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, alafu within you we created nations and tribes, communities. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ameumba makabila, lakini hakuumba watu wadharauliane wala hakuumba watu wabaguane. Ametaja katika aya hii hii lengo la kuumba makabila na mataifa na mbari na koo, litaarafu, ili mupate kujuana, ili mupate antaqumu bilma'rufi fima bainakum, to be kind among yourself, to be identifying yourself among yourself. Identify your brother, identify your sister, not because he's coming from a certain community or from a certain tribe. Only identify him as your fellow human being, be it from any tribe. Awe ni Mjaluo, awe ni Mkikuyu, awe ni Mmijikenda, awe ni Mwarabu, awe ni Mswahili. Khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, to have that tranquility among yourself and peaceful coexistence. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kuonyesha kwamba malengo haya ya kuumba hivi, at the end of the day I want you to fear me, to be pious of Allah Subhanahu wa Ta'ala, to be considering Allah Subhanahu wa Ta'ala as your Lord who only deserve worship, and that is him, Allah Subhanahu wa Ta'ala. So he said, Inna akramakum inda Allah, among you the ones who are pious before Allah Subhanahu wa Ta'ala, the people who are good to Allah Subhanahu wa Ta'ala, atqakum, are those who are God fearing. So that is the criteria of Allah Subhanahu wa Ta'ala, where he raises others and others fall. Si kabila, si rangi, bali ni takwa ya Mwenyezi Mungu and how you are committed to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya ya kwanza katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba kama kuna dini inahimiza watu wawache ukabila ni dini ya Kiislamu. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahid kullukum li Adam wa Adam min turab. Now, as if the Prophet sallallahu alaihi wasallam was translating the ayah. Yes. Madha yaqulu sallallahu alaihi wasallam? He used the same term. Neno lile lile Mwenyezi Mungu anatumia, naye Mwenyezi Mungu Mtume ametumia neno hilo. Ya ayuha nasu, enyi watu nyinyi, inna rabbakum wahid, hakika Mola wenu ni mmoja. You have no lord except Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wewe unasema kuna Mungu watatu au Mungu wawili au kuna Mungu mama, Mungu baba, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ni mmoja. Itategemea unamhitaje, Mulungu ni Mungu, ni Katonda, ni nani, lakini yeye ni Allah wahid peke yake. Kisha akasema tena, wa inna abakum, na baba yenu nyinyi ni wahid, ni mmoja, wa huwa Adam alayhi salam. Kisha akamaliza wa kullukum li Adam, nyote nyinyi ni watoto wa Adam, ndio ukaitwa binadamu. Ibnu Adam maana yake is the son of Adam, mtoto wa Adam. Wa Adam min turab, babake Adam ni nani? Babake Adam na mamake ni turab, mchanga. Sasa wewe hata kama ni mweupe, wewe hata kama ni mweusi kama makaa, lakini we are all brothers and sisters, came from Allah subhanahu wa ta'ala, and our origin is the soil, mchanga ule ambapo tunaukanyaga, na ndio huo utakuja kutuchukua kesho baada ya mauti yetu, tutaingia ndani ya matumbo ya mama zetu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa aya hii imeonyesha wazi kwamba Uislamu hauna Umijikenda wala Uswahili wala Uarabu wala Uhindi. When you identify yourself as a Muslim, you remain as a Muslim. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, Waarabu walikuwa na tabia hizo hizo za kubaguana wao kwa wao, sio na watu wengine, wao kwa wao Waarabu walikuwa wakibaguana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, lakini ndiye aliyekuja kuondoa madharau na urangi na tabia ya kubaguana katika makabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, kulikuwa na makabila mawili makubwa sana, Al-Ausi wal Khazraj. Alafu kulikuwa na Mayahudi vile vile wanaishi Madina, Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhir. Wote haya yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi yanaishi ndani ya Madina. Sallallahu alayhi wasallam alipokuja, akha baina almuhajirina wal ansari wa akha baina al-Aus wal Khazraj. Pale na Madina kulikuwa na kabila hizi mbili hazielewani kabisa, Waarabu, lakini wanagombana, vita havimaliziki kwao, kila siku ni vita. Mtume sallam akaja akawashikanisha, wakawa ndugu, mpaka wakawa huyu akiathirika mwingine pia anaathirika. Na hii ndio maana ya leadership. Leadership is to unite the communities, to unite the people and make them feel for each other. Hiyo ndio leadership. Baadaye akaja vile vile akafanya treaties, mikataba na Mayahudi waliokuwa pale. Wao wana dini yao, lakum dinukum waliya din, but they had to live in peace. Kwa hivyo wewe huna haki ya kumwambia wewe si Mkenya, wewe si kadha kadha. Maadamu we have found ourselves to be in this country, will all of us belong to this country. Hauna haki ya kusema hivyo, kwa sababu hata ukifuata tarehe yako utakuta pengine hata huna asili ya huko kabisa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuleta hapa, na hakuna aliyetuma application to Allah Subhanahu wa Ta'ala that I want to be born in Kenya or in a certain community or from a certain tribe. No, it's the choice of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sala sallam kuonesha Waislamu na walimwengu akaondoa hizi mbinu za ukabila na nyinginezo, kwa sababu ukabila ndio unavunja community, ukabila unavunja maendeleo, ukabila ni fitna, ukabila unamaliza uchumi wa nchi, ukabila unavunja amani na usalama ya nchi. We have only this country called Kenya. Wallahi, tukivunja amani yake we shall live to regret, tutajuti sana, kwa sababu tushaona nchi nyingine walizozana wakazozana kwa majina kadha wa kadha, makabila wakagombana, baadaye nchi zikaporomoka. Leo kuna mbiu inapigwa, na hii mbiu watu wanafikiria ni ukabila hapa, lakini they are aiming to crush down Islam and Muslims in this country kabisa. That is the aim. Wanatumia jina la makabila as a stepping stone, lakini lengo hasa ni kunini? Kutumia au kuangalia namna gani watamaliza harakati za Kiislamu. Waislamu wameishi hapa miaka mingi, hayo makabila ya pwani yameishi hapa, watu wameoana, Wadigo wameoana na Wagiriama, Wagiriama wameoana na Waarabu, Waarabu wameoana na Wahindi, kumetangamana tutu na ufu. Lakini kuna fitna zinakuwa hivi sasa through hate speeches, zile fitna zinazosambazwa hapa. Juzi nasikia katika habari mama mmoja anasema, nyinyi Mijikenda wa Mombasa mumelemewa, nyinyi mnatumwa nyinyi na Waarabu na makabila ya Kiswahili kadha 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 kadha. Hizi ni fitna, hizi ni fitna, na hakuna katika tarehe ya Kenya, si Mombasa, si Malindi, si Lamu, sote tumeishi kama ndugu wa moja. Kwa hivyo midomo kama hii inaleta hatari katika nchi yetu. Wacha niwape mfano mmoja kuonesha kwamba hizo fikra wanazosambaza kwamba ati Waarabu au Waislamu au Waswahili wanatawala wasiokuwa Waislamu, wanatawala Wamijikenda, si kweli hiyo. Wacha niwarudishe kwenye historia leo, na ni muhimu watu kusoma. Hawa wanatumia mbinu za kupoteza watu kwa sababu hawasomi historia. Katika research yangu nimekuja kugundua kwamba nidhamu za zamani za serikali ilikuwa ni mayors, si magavana, mayors. Kuanzia ukoloni mpaka meya wa 10 mwaka wa 2012 wote walikuwa si Waarabu. Yes, that is the fact, si Waarabu.
Kulikuwa wa kwanza, meya wa kwanza baada ya ukoloni ni David Kayanda, si Muislamu, si Mswahili, si Mwarabu. Akafuatiwa 1963 mpaka 66 Msanifu Kombo, si Mwarabu. Akaja mwingine Abdallah Ndovu, si Mwarabu. Akaja mwingine Ahmad Mwidani, si Mwarabu. Akaja mwingine Rajab Sumba, si Mwarabu. Sasa nyinyi si kasumba hizi za kutia fitna katika watu kwamba ati Waarabu, ati Waislamu, ati nini, hizi ni fitna mbaya, na Mwenyezi Mungu atawarudishia fitna zenu wenyewe. Lakini lengo hapa si Waarabu, lengo ni Uislamu, kwa sababu all of this list, Rajab Sumba, kisha Talib Tayyib Ali Tayyib na Najib Balala, hawa ndio Waarabu peke yake, tena si Waarabu kwa sababu wao pia wametangamana na Waswahili. Kisha anakuja Sharifu Ali Shekue, si Mwarabu. Anakuja Abubakar Muhadhari, si Mwarabu. Anakuja Khamis Musa Mwidani, si Mwarabu. A list of more than 10 people who were the mayors of Mombasa, they never belonged to that community, but they were Muslims. Kwa hivyo katika kufanya uchambuzi wangu nikakuta kwamba the target here, they are not targeting, I mean, Arabs or Swahili, they are targeting Muslims and Islam. Sasa wewe Muislamu Mjikenda, wewe Muislamu Mjaluo, wewe Muislamu Mwarabu, wewe Muislamu Muhindi, kaa ufikirie, innama khalaqnakum min dhakarin wa untha, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Taarafu wanazuoni wamefasiri mara nyingi sana, kujuana, kutendeana mema na kuwa na ile peaceful coexistence of the community. Kwa hivyo jitahadhari wewe Muislamu ulipo, lengo usitie kasumba, ah, wewe bwana ni Mdigo, Mwarabu anakubagua. Urongo. Wewe Mdigo umeolewa na Mwarabu, wewe Mgiriama umeolewa na Mwarabu, na ndio utakuta Wagiriama wanaita sisi Waswahili na Waarabu wajomba, ni kwamba ni wajomba zao. All the Arabs who came from Arabia and other places, they belong to this country and they married here. In fact, some of them, they are more Kenyan than you. Kwa hivyo huna njia, ni kasumba za tumiwa hizi kuvuruga Uislamu na Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, remember kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya waumini ni ndugu. Uwe muumini wa Kidigo, uwe muumini wa Kijaluo, uwe muumini wa Kikuyu, never allow a non-Muslim to penetrate into your lines to divide you under the names of your tribes. Uislamu hauna kabila. Na today Islam in Kenya is the only religion goes across the board. You will never find any community today in Kenya without having a Muslim in it. Be it a Kikuyu, a Jaluo, a Luhya, a Kalenjin, a Masai, and so on and so forth. Lakini hivi sasa kuna kasumba zinasambazwa. Ukionekana wewe ni Msomalia, Msomali, unaambiwa ni Msomali, utarudi ni Somalia. Wasomali wengine they are more Kenyan than you. Ukiwa Mswahili Mswahili, Mwarabu Mwarabu, mweupe, utarudi kwenu Arabuni. Aende wapi? This country was nowhere before 1962. Nowhere. Kasomeni tarehe mwangalie. 1962 Kenya was nowhere. In fact, through the books when you read, some scholars of history, they are saying Kenya is Israel of Africa. That means it was created from nowhere. 1902 ile sehemu inaitwa Rudolf ambapo kwa Lake Turkana ilitolewa kutoka Ethiopia ikatiwa Kenya. 1902 from Naivasha to the border of Uganda, that was belonging to Uganda. It was derived and shifted to Kenya. 1962 or 61, this coastal area was belonging to Zanzibar. It was derived and put into Kenya to form the so-called Kenya today. So if you tell me I don't belong to this country, neither do you also belong to this country. Kabisa? Kwa sababu sote hapa tulikuwa na makwetu. Kama ni Waswahili walikuwa na kwao ambao imeambatana na Zanzibar. Kama ni Wasomali walikuwa na kwao imeambatana na Somalia. Where was Kenya by then? Hakukuwa na Kenya. Nawaambia ndugu zangu Waislamu, tahadharini, kwa sababu wanatumiwa hata wale viongozi wa kisiasa wa Kiislamu kusambaza fitna kama hizi. Wallahi tutakuja kujuti baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutujulisha sisi kama nani Kama Wagiriama, Wadigo au Waarabu, lakini anasema innamal mu'minuna ikhwa across the board, waumini ni ndugu. Hakusema waumini wa Somali wala Waswahili wala Waarabu, ikhwa. Fa aslihu baina akhwaykum wattaqullah, basi kuweni mfanyeni vizuri, mfanyeni wema baina ya udugu wenu huu, alafu mumche Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, ili mupate kurehemewa. Rehema ya Mwenyezi Mungu haishuki katika community wanaobaguana kwa rangi, wanaobaguana kwa kabila, wanabaguana kwa rangi na ulimi na kabila na lugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakimiza baraka zake. Ndugu yangu Muislamu, katika miongoni mwa miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameziumba hizi kabila na kwamba lengo lake si kubaguana, anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatun lil alamin. Anasema miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili yajulikane utukufu wake ni kule kuumba nini? Ardhi na mbingu, kisha akawajalia vile vile muko na lafdhi na lugha tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti, lakini yote haya ni katika kazi ya Mwenyezi Mungu ili watu wajue utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauna msingi wa kubagua mwenzako, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja sahaba mmoja alimtukana Bilal. Bilal was a black man by the way, a black man, na ataingia peponi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unafikiria rangi yako itakutia peponi, ujue kuna weusi wamekutangulia na pengine wewe you may fail to enter into the paradise. Bilal akaambiwa, mimi nimesikia sauti zako ya Bilal, ya viatu vyako ndani ya pepo, lamma dhahaba an-nabii lil Israi wal Mi'raj, nimesikia sauti ya footsteps yako ndani ya pepo. Man huwa Bilal? An African slave from Africa, original a black man. Akaingia peponi huyo. Siku moja sahaba moja akamtukana Bilal, na kwenda wenzako wewe, a son of a black woman. Ilimwathiri sana yule sahaba, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam was so furious, alikasirika sana, akamwambia unamtukana huyu kwa jina la mamake au kwa kabila ya mamake? Fika jahiliya, akamwambia fika jahiliya, you are still living in jahiliya period. We don't expect a person like you who is living with Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala, then you use such statement to discriminate your fellow Muslim. Fika jahiliya. Akamwambia Bilal, wewe weka kichwa chako chini, kanyaga kichwa yake huyo. Bilal akasema no, I can't do that ya Rasulullah. Hichi kichwa kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I cannot afford to put my step on this head. Akamwambia basi omba msamaha kwa Bilal. Akaomba msamaha. This is our prophet. This is our prophet. Wewe kiongozi wa kisiasa, wewe unayesambaza fitna za kutetesha makabila kwamba huyu ni Mkenya au si Mkenya, hiyo ndio tarehe niliyoambia sasa. Province zote zile zilikuwa province, Western Province, Coastal Province, North Province, zote zile zilikuwa ni za watu. Huku ilichukuliwa kutoka Tanzania, kule kutoka Uganda, kule kutoka, ikafomiwa Kenya. Israel in Africa is this country. Kwa hivyo usijipige kifua kwamba wewe ati wewe ni Mkenya sana. Hakukuwa na Kenya bana. Kenya imeundwa. I'm not the one to saying this. It is there in the history. Ni wewe sasa ukae ukifikiria kwamba what made you to be here today ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala huna utukufu wowote kwamba wewe ni Mkenya, na ukija kufuata tarehe za watu wengine ndio utakuta kwamba hawafai hata. Leo coastal region hii Waislamu ndio watu wa kwanza kufika huko. Nenda kaangalia misikiti, msikiti ule wapo Mombasa, the oldest mosque umejengwa hapa 1852. Where was Kenya by then? Ndani ya Murang'a mimi mwenyewe nimeona msikiti umejengwa 1929 ndani ya Murang'a, wacha huko kono, ndani ya Murang'a, to show you how old the Muslims are in this country. Na wanajua kwamba a time is coming now for Muslims to have a president of this country. Ndio wanatafuta njia, Msomali, Mswahili, Mwarabu, wallahi tutakuwa marais nchi hii. Na mimi nina imani kwamba siku ile rais atakuwa Muislamu, hii nchi itarekebishwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatupa Muislamu mwema ambaye anajua haki za Uislamu, atawala nchi hii na tuweze kuwa na amani nchi hii. Haya makabila makabila kubagona kubagona zitaondoka zote, na corruption vile vile itaondoka.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuwa na hope kwamba siku moja tutakuwa katika mstari wa mbele kuongoza nchi, lakini mpaka uache fikra ya kikabila. Wewe ni Muislamu, weka kabila yako. Kabila ni identity peke yake, identity peke yake, usichukulie kwamba ni kila kitu. Sikiliza Mtume sasa anasema, laisa minna man daa ila asabiyya wa laisa minna man qatala ala asabiyya wa laisa minna man mata ala asabiyya. Mtume anasema si katika sisi, he is not among us whoever will die or whoever will be calling for what? Discrimination under our tribes. Kubaguana kwa makabila, huyu ni kabila fulani. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema si katika sisi, na si katika sisi man qatala, ambaye atapigana amwage damu auwe kwa ajili ya kabila au taifa, si katika sisi. Na kuua si lazima tushike panga muue mtu. Hata zile messages unatuma katika your mobile phone zile pia ni fitna. Vile vita vilivyopita hapa miaka ya nyuma ilikuwa ni kutokana na media hizi. Kwa hivyo ukipata message, ukiona hii message ya kusambaza fitna, ifute, usisambaze. Watu wakipata message pa anaituma mtandaoni pa, zile ni fitna. Na unajua hata kama ni kwa simu utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Walaysa minna man mata ala asabia, na si katika sisi whoever will die because of defending his tribe or community, he will not be considered to be among the Muslims. This is the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So my dear brothers and sisters, let us be very careful. Tujihadhari sana na hii hali, especially at this time when we are approaching elections 2027. Watu wanatumia hizi election kama their stepping stone. Hivi sasa utasikia huku masala ya ardhi ndio yanakuja haraka haraka kuzungumzwa. Hey, nyinyi mmeonewa, nyinyi kadha kadha. Hizi ardhi zina wenyewe shekhe, wenyewe wamenunua, whether they are alive or dead, they have their documents. Wewe kama taka nunua, lakini sio kutia fitna. Wabunge, mawaziri, kazi yao wao ni kwenda kwa community yao. Wamepotea miaka 5 wafanye kitu. Kampeni kubwa ni kuja kuzungumza masala ya ardhi pwani, ni masala ya fitna haya. Lakini wewe Muislamu ujue target si wewe, target ni Uislamu katika hii sehemu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatuhu wa huwa al ghafurur rahim. Fastaghfirullah. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi alkarim wa ba'd. Kumalizia khutba yangu, miongoni mwa fitna kubwa zinazotumiwa leo na wale wanaochukia Uislamu, among their stepping stones they use to fight against Islam and Muslim today in Kenya is the issue of slavery, utumwa. They proclaim kwamba Uislamu ndio dini iliyokuja kuleta utumwa. Wallahi si kweli, si kweli kabisa. Kama hujui wewe si kwa Muislamu, ndio leo nakufahamisha Uislamu ndio dini ya pekee iliyokuja kufight slavery. Sasa watu wanasema oh, hawa walishika babu zetu wakafanya utumwa. Si kweli. Na let me tell you one thing which is very important. Hakuna taifa hata moja ulimwenguni ambalo kwamba halikufanya utumwa. Sasa I'll give you only one example in this region of ours, coastal province hapa. Kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Ngonyo wa Mavuo. Wagiriama wanamjua Ngonyo Mavuo. Umejikenda tunamjua. Ngonyo wa Mavuo was a very rich person. What was his business? Alikuwa ni kuchukua watumwa kuwapelekea Waarabu na Wazungu waliko pwani huko. Umefahamiana? Sasa ikiwa Mwarabu walifanya utumwa, haifai kugeneralize kwamba Waarabu wote ni hivyo. Kama Wasomali walikuwa ni shifta, haifai kugeneralize kwa Wasomali wote ni shifta. Kama Waswahili walikuwa, haifai kabisa. Wewe identify the person who has been doing that and that is to blame. Sasa hivi sasa wengi wanatoa maneno kwamba oh, hawa walitoa utumwa. Utumwa, Ngonyo wa Mavuo alikuwa si Mwarabu. Ngonyo wa Mavuo was a Mijikenda. He was an agent and he was very rich. He got a lot of money through slavery. Kwa Sababu kila kabila imefanya nao. Slavery inakuja wakati kabila likiwa dogo, lile kubwa linapiga wengine wakanyanyasa wengine. Hiyo ni kitu kilikuwa, lakini Uislamu ndio dini ya pekee iliyokuja kuondoa, na ndio ukakuta Bilal ibn Rabah, a black companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, for the first time in the history of Islam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam allowed him to climb on top of Kaaba, mbele ya kina Abu Jahal, mbele ya kina Abu Bakar, mbele ya Makureshi, and he gave the call of prayer, Allahu Akbar, on the Kaaba, something which was very, very, very shocking to the Arabs then. Huyu Muhammad anatuletea dini gani? Mtu mweusi anapanda juu ya Al-Kaaba? Yes, it's a religion of equality. Yes, huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ikiwa Muislamu amefanya kosa yeye, musisambaze, oh, Waislamu ni Al-Shabaab. That's unfair. Nenda kasome historia, the First World War ilisababishwa na nani? Christians. Slavery, ukicompare the slavery of the Western and the slavery of the Arabs, slavery ya wazungu ilikuwa mbaya zaidi. Nenda kaangalia leo the black Americans, many of them na they up to date wanadharauliwa leo, kila kazi mbaya wanapewa wao, kila sifa mbaya wanapewa wao. Lakini Uislamu mpaka kwenye dini Mtume Muhammad ameweka makafara, fines for anyone to pay when you commit a certain sin is to free a slave. Kuacha mtumwa huru ni miongoni mwa faini Waislamu wanapigwa. Kwa mfano, mwanamume ikiwa atalala na mke wake mchana wa Ramadhani accidentally, katika miongoni mwa faini aache mtumwa huru. Yule mtu ambaye kwamba atamlani mke wake amwambie mimi sitalala na wewe kama kulala na mamangu, among the fine aache mtumwa, kuonesha kwamba Mtume saa salam utumwa aliukuta, hakuja nao, aliukuta na akajaribu kuondoa kadiri anavyo. Wala we are not defending kwamba Arabs they never involved in that. No, but they involved as Arab, a certain community, lakini usigeneralize. Na kosa likifanywa na mtu huyu, mguse yule aliyefanya, kwa sababu huyu ngonyo naye pia alikuwa ni Mgiriama, alifanya utumwa. Should we generalize the whole Mijikendas? No, it won't be fair. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.